Karibuni sana katika channel hii ya Revival Restored TV. Leo ninataka kutumia dakika 5 kuongea kuhusu jambo ambalo najua ya kwamba wote tunajua litafanyika katika mwezi ujao, mwezi wa 8. Na ninaamini huu ujumbe ni wa maana sana kwa wakati kama huu, kwa sababu kuna uchaguzi. Kuna wakati tulikuwa tunasema ya kwamba uchaguzi umebakia miaka 2, tukatoka hapo tukasema ya kwamba umebakisha miezi, tukatoka hapo tukasema ya kwamba sasa hatusemi miezi, sasa tunasema umebakisha wiki kadhaa ili watu waweze kuingia katika uchaguzi. Na pia kuna wakati utafika tuseme sasa umebakisha siku, na pia kuna wakati tutasema ya kwamba sasa ni dakika, masaa na dakika, kwa sababu kila jambo na wakati wake. Kohelethu alisema ya kwamba, ama kitabu cha Mhubiri ukisoma pale inasema ya kwamba kila jambo na wakati wake, ya? Na maisha pia inakuwaga hivyo. Kuna wakati katika maisha unapanda, wakati mwingine ni kuteremuka, na hivyo ndivyo maisha basi iko. Nilikuwa nataka niseme ya kwamba tunapokaribia uchaguzi, kuna kitu ningetaka nihimize sana. Niseme ya kwamba amani ni kitu cha maana sana, na niseme ya kwamba amani hauwezi enda supermarket. Najua ya kwamba supermarket unaendaga, unanunua maziwa pale, unanunua mkate pale, unanunua unga. Watu wengi wanalia sana unga imepanda, na ni kweli. Lakini wacha nikustaajabishe nikuambie ya kwamba amani hauwezi kwenda kwa supermarket ukainunue. Kwa hivyo amani ni kitu ya maana sana, na ningetaka nikuambie kwamba hawa viongozi, hawa wanasiasa, hata ukiwaona kwa jukwaa wakirushiana maneno machungu, maneno mabaya, hawa watu wanaendaga wanaanza kuongea na simu kwa sababu hawa wanajuana. Kwa hivyo ningetaka kuomba Wakenya na tudumishe amani na tujue ya kwamba tuko na nchi ambayo bado ipo hata wakati uchaguzi utaisha, na sisi wote tutaendelea kuwa Wakenya. Hakuna watu wanahama hapa waende katika nchi ingine, kwa sababu hii ni nchi ambayo tuliweza kujikuta na tulipewa na Mungu. Kwa hivyo ukisikia mtu ambaye hataki kuongea amani, huyo achana na yeye, huyo sio Mkenya mzalendo. Ukisikia mtu mwenye anasema vita, huyo achana na yeye, huyo sio Mkenya mzalendo. Mkenya mzalendo ni yule anajua ya kwamba hata kabla ya uchaguzi kulikuwa na Kenya, na hata uchaguzi ukiisha Kenya bado iko. Kwa hivyo ningetaka haswa vijana, ningetaka nikamuhimize ya kwamba msikubali mtumiwe vibaya, msikubali kutumiwa kama tabara bovu na hawa wanasiasa. Usipewe 200 ati uende ukadhulumu mwenzako, usipewe 200 ati uende ukatusi mwenzako, usipewe 200 ama 500 ati uende kule social media uanze kutukana wengine. Hapana. Ujue ya kwamba huyu mtu anakutumia vibaya, na akipata hicho kitu anataka, akipata hiyo kiti, huyo mtu huenda hata kumpata itakuwa gumu. Kwa hivyo jambo la maana kama Wakenya ni tujue ya kwamba tuko na nchi ambayo tulibarikiwa nayo na Mungu, na tujue ya kwamba tunapoharibu hii nchi hatuna mahali pengine tunaweza tukapotea. Tumeona watu wakirushiana maneno katika social media, wengine wakitusiana, hata wengine nimeona wakipigana. Lakini ningetaka nikuambia kwamba hao ni kazi wanatafuta. Enda utafute kazi, wachana na hao. Hao ni kazi wanaomba Wakenya, na hawezi wote kupata wote. Kama ni kiti ya president hakuwezi kunatoshea watu wawili. Kama ni MP wa kwenu hakuwezi kukatoshea watu wawili, kunahitajika mtu mmoja. Na katika kila mbio lazima kuna kuwaga na mshindi. Kwa hivyo katika kila jambo kutakuwa na mshindi, lakini wote watakuwa washindi in one way or another. Kwa hivyo ningetaka kuomba ya kwamba tudumishe amani. Tumebakisha siku chache sana, na tujue ya kwamba tukiharibu hii nchi hatuna ingine. Kwa hivyo amani ni kitu ya maana sana, na ukisikia mtu ambaye anaongea mambo ambayo haiandamani na amani, huyo mtu achana na yeye. Huyo mtu achana na yeye kabisa, kwa sababu amani inapokosekana, wacha nikuambie mpenzi, amani inapokosekana, hata biashara, unaona saa hii watu wanalia kwa sababu ya unga. Sasa kunapokosekana amani, unga hata inaweza fika even 300, eh? Kwa sababu the cost of living itaenda juu, Kwa sababu watu hawezi kuwa productive mahali ambapo hakuna amani. Kwa hivyo tunapojua ya kwamba siku zinapokaribia katika uchaguzi, ninajua ya kwamba sasa wanasiasa wataendelea sasa kurushiana maneno. Kwa hivyo mtarajie kuona mambo ambayo wanasiasa watakuwa wanarushiana, lakini wakirushiana, wana Kenya, ningetaka nimsihi ya kwamba wacha wao warushiane maneno, lakini mjue ya kwamba sisi tuko na nchi ambayo imetungojea. Kwa hivyo msikubali, msikubali wa Kenya, na nimemsihi sana, nimemhimiza, msikubali kutumiwa kama tabara bovu na viongozi. Viongozi wakimwambia muende mtoe fujo, waambie kwanza chukueni watoto wenu muwaweke katika ule mstari wa mbele, wakipigana sisi tutakuja, waambie hivyo. Lakini usikubali upewe 300 to go and risk your life. Tujue ya kwamba tuko na nchi ambayo tunapenda, na tujue ya kwamba tukiharibu hii nchi ambayo tulipewa na Mungu, hatuna nchi ingine ya kupotelea. Imagine. Lakini hao viongozi wao wanaweza chukua chopa na waende mpaka wakati ule amani itadumishwa tena. Kwa hivyo let us know that we have a mandate of keeping peace, na tujue ya kwamba sisi wote tupendane, sisi wote ni Wakenya. Asanteni sana. Na kama hii ni mara yako ya kwanza kukutana na hii channel, kindly subscribe. Thank you very much.